Habari yako?
Nzuri kabisa.
Yani kwa upande wako kama ushawahi kuishi naye kwa mazingira yoyote yale.
Alikuwa mwana tasnia, mdau, mfanyakazi mwenzetu ambaye tumedumu naye kwa muda mrefu kwenye tasnia yetu ya utangazaji. Wote tunajua kwamba alikuwa mchapakazi mahali alikuwa akifanya. Kwa hiyo alikuwa mtu mkubwa, mdau mkubwa ambaye alifanya mambo mengi sana makubwa kwenye tasnia, amewa influence vijana wengi, na mpaka umauti unamkuta bado alikuwa anaendelea kufanya kazi kubwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kwa kifupi tumeondokewa na mtu muhimu, mdau muhimu kabisa kwenye tasnia yetu ya habari.
Alikuwa kwa upande wako labda ukaribu wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Ukaribu ni wa kikazi kama nilivyosema mwanzoni, kwa sababu tulikuwa naye kwenye tasnia moja, yeye hakuwa kwenye sekta nyingine, ni sekta ya habari. Kwa hiyo tumekutana mara nyingi sana kwenye mazingira ya kazi. Tumekuwa tukishauriana vitu vingi, na kama nilivyosema mwanzoni ni mmoja wa malejendari kwenye tasnia, yuko siku nyingi. Tumejifunza pia mambo mengi sana kutoka kwake kutokana na namna ambavyo alikuwa mahiri kwenye hili eneo.
Kabisa. Nashukuru sana kaka.
Asante.
Bwana Ali Kamwe.
Na kuhakikisha ameiheshimisha pia tasnia yetu ya habari. Lakini upande mwingine, nikiwa na kofia kama kiongozi wa Young Africans, tumepoteza mwanachama wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki kama ambavyo alikuwa anaonekana. Dida alikuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans ambaye analipa ada yake ya mwanachama na anakuwa shabiki kweli. Ni tofauti na watu maarufu wengine ambao wao engagement yao na club sasa hivi wanaitransform kuja kuwa kwenye biashara. Mtu ni mashuhuri anajulikana, lakini kujiengage na club, shughuli za club kama shabiki wa kawaida sasa hivi inageuka kuwa biashara. Lakini kwa Dida ilikuwa tofauti. Yeye alikuwa hajali wakati wowote, muda wowote, Yanga yake ikiwa inacheza atavaa jezi yake na atakuwa kama shabiki wa kawaida. Wakati mwingine atabeba hata vuvuzela kutoka nyumbani kuja uwanjani kupiga kelele kuishangilia klabu yake. Lakini haishii hapo, kwa nafasi aliyokuwa nayo.